Naitwa Abubakari Mkubwa aka Kamara, mchezaji wa KVZ. Tumewasili hapa kwenye mechi leo, mechi yetu ambayo tumepangiwa na FA na Malindi katika kombe la FA. Tumefika hapa kama ratiba ambavyo inavyosema, tumefika, lakini timu ambayo tunacheza nayo hatukuikuta, yani kwamba haikuja. Kwa hiyo tumetimiza lile jambo ambalo sisi tumepangiwa na FA, lakini waamuzi wao walichosema kwamba wao wameahirisha mechi na wataandika ripoti. FA wao ndo wanayo maamuzi ya kutoa kuhusu hii mechi. Kwa hiyo sisi tunasubiri maamuzi ya FA, nini kinafanyika tutajua.
Labda unahisi hii imeathiri vipi kwa upande wenu wachezaji?
Sisi haijatuathiri chochote kwa sababu sisi ni moja ya majukumu yetu kufika uwanjani na tumefika. Hatujaathirika na chochote kile.
Na kwa upande wa shabiki zenu labda hii imeathiri vipi?
Nahisi sijui kwa hapo kilichoathiri, lakini sisi tumefika kama tulivyoambiwa tufike, tumefika. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo tumelifanya.
Wakati mnakuja katika mechi, labda hamkuwa na taarifa yoyote kwamba Malindi hawatofika leo?
Taarifa hizo zilikuwepo lakini sio sahihi, kwa sababu ratiba inaonyesha tunacheza leo na muda ambao sisi tumepangiwa tumekuja huo. Kwa hiyo zile zilikuwepo, tulikuwa hazina usahihi wowote. Tumefika sehemu ya tukio ndo tumeona.
Kwa mujibu wa taarifa zisizo sahihi, labda mlisikia sababu ya wao kutokuja uwanjani ilikuwa ni ipi?
Labda kwa mimi niseme sijasikia, lakini nilisikia kwamba hawatokuja, lakini sababu ya msingi kwamba wao hawatokuja sikuisikia.
Wito wako kwa uongozi wa ZFF kupitia mechi hii, labda kama nyinyi wachezaji wa KVZ mlikuwa mnahitaji watoe maamuzi gani katika mechi hii?
Mpira una sheria zake, sihitaji maamuzi yangu mimi, zifuatwe sheria afu wao wataamua.
Wito wako kwa wapiganaji wa KVZ?
Kwamba tuendelee kupambana, usikate tamaa, hizi ni moja ya changamoto. Fresh, tutafikisha lengo.
Tunakutambua kama Kamara, lakini umevaa jezi ya Tiote, labda hii unatueleza nini? Furaha ya kutocheza mechi au vipi?
Hamna, mimi kufurahi kaida yangu. Tiote ni mmoja ya rafiki zangu wakubwa sana. Yaani nikiwa naye na enjoy na furahi.
Unajifunza nini kupitia kwa Tiote wakati ni mchezaji mwenzako ambaye mnacheza level moja na pia mnacheza timu moja?
Tiote najifunza mengi. Kwanza Tiote mshauri mzuri, yani mchezaji mzuri na ni rafiki mzuri pia.
Neno moja kwa Tiote popote alipo.
Simwambii kitu ila namuombea baraka kwa Mungu. Allah ambariki.
Nashukuru.